Kufanya kunyonga kupata pesa. Kama uchawi ingekuwa inafanya kazi, Cindy angenyonga. Umesikia? If Cindy only needed to take 10 chicken kwa mganga ndiye apate pesa na kuwe successful, hangenyonga kwa TikTok. Umeelewa? Na kama uchawi inafanya kazi, hao watu wenye wanatengeneza platform za watu kutusiana hawangetusiana, wangeenda kwa mganga walipe 10,000 bwana. You guys, how many people are so broke on this platform? How many people come here to ask for unga every day? Wanaomba unga kila siku, wanatembea kwa ma platforms wakiomba maunga, wanakosa school fees, wanakosa pesa ya kwenda hospitali. Kwa nini wasiende kwa mganga walipe 10,000? Kwa nini mnajifanya hapa ati Cindy anaenda kwa mganga? Nyinyi ni wapumbavu na nyinyi wajinga. You are just stupid. The only thing that works on this platform is lies and manipulation. The lie that somebody comes and sells to you about them being sick while they are not sick. The lie that somebody comes to whip up your emotions and a lia and a sell a fake story and you buy it. The lie about someone owning schools and then you believe they own schools and they steal from you. The lie that someone is doing projects on the ground and they're actually not doing anything and you give them the money. Those are the lies that are selling. Those are the real things. Maneno na uchawi, kama uchawi ingekuwa inafanya kazi, watu wengi wangekuwa wameshamalizwa hapa kwa hii platform, my friend. Uchawi is for fools, madelulu. Umesikia? Wajinga ndio wana spread the lie about uchawi. Fools. And another thing, ati mnasema hapa ati candles ni uchawi. Hey, chekesha. Oh, hebu turudi nyuma. Kama candles ni uchawi, basi mlifanyia Chira uchawi kama mlifanya ile candle lighting. Kwa hivyo watu wote walienda kwa candle lighting ya Chira ni wachawi. Wachawi nyinyi. Mlienda kuwakisha mshumaa kwa candle lighting ndio mfanyie Chira uchawi, si ndio? That is what you guys want to do, eh? Eh? Mlienda kuwakisha hizo candles mkazipanga na mkatengeneza event kwa sababu mlikuwa mnajificha. Nyinyi ndio mliua Chira. Wachawi nyinyi. Kama candle ni uchawi, nyinyi pia ni wachawi. There is no way you can pretend that you lighting a candle is good while another person lighting a candle is bad. Wajinga nyinyi. Stupid people. And you sit on a platform to peddle such a lie. Candles zinawakishwa kwa makanisa every day, na mnaenda kwa hizo makanisa, mbona mtokangi huko mkapige watu wa kanisa uambie, we usiwakishe candle, hii candle ni uchawi, hii candle ni uchawi, usiwakishe. Hapa Amerika kwa manyumba zetu kila mahali tuko na candles, ni uchawi? We have candles everywhere. People use candles for scents. People use candles for things, so many things. Stima ikipotea kwako, hauna mafuta, umewakisha candle, hiyo pia ni uchawi? Nyinyi ni wapumbavu, stupid fools. You cannot sit on a platform and peddle stupidity and then you think people need to buy it. Ati mnasema ati oh, kwanza hiyo mshumaa inamaanisha nini? We kama mshumaa inafanya kazi, mbona unakuja kwa platform kutusi watu na mkundu za watu ndio upate pesa, upewe gifts? Kama mshumaa inafanya kazi, wewe mbona usichukue hiyo mshumaa uende ukawakishe upate vitu? Mbona lazima ukuje utusi watu na mikundu za mama za watu, eh? Kwa nini ubody shame wanawake na useme utakuja kutomba watoto wa watu kama zinafanya kazi? Why can't you just use the candle instead of kuja kulambalamba matako za wanawake hapa ati upatiwe pesa? Kama candle inafanya kazi, ati uchawi. Uchawi only works for poor people. Chekesha. Umesikia? Uchawi is a concept for poor people, just like nyota is a concept for poor people. Poor people believe in nyota, poor people believe in uchawi because they always want to blame people for their misfortunes. Masikini ndiye anaongelelea uchawi. Huwezi ukapata mtu mwenye ako na pesa anaongelelea uchawi. You can never ever find a rich person mwenye ako na kazi yake anaongelelea uchawi. Never. Only poor people and fools talk about uchawi. And if uchawi was working, all of us would be rich, my friend. Everybody would be rich kama uchawi inafanya. Unasikia? Watu wenye wapumbavu na ni maskini wanakaa kwa mavikundi zao wanaanza kwa, ni kwa sababu ya uwivu. That uchawi concept is from a place of hate and jealousy because you cannot believe that somebody actually worked hard, achieved what they achieved while you are just sitting there, hakuna kitu uko nayo.
You think that you should be owning and having what other people have. So when you see that, you get jealous and angry, and so you start peddling lies about those people and say that these people ati wanafanya uchawi. Nani ajui fame inaishanga TikTok? Nani? Fame huisha TikTok. It is normal. This is social media. Social media watu wanaisha na fame. Sawa? Unasikia? And you can be famous for one month, 2 months, 3 months, and it goes away. Because why? People come in with new content. Younger people are coming in. And also depends on your content. Content ya matusi does not last for long. It doesn't. Violence does not sustain itself. People get tired of content that is exhausting. And that is why some platforms here have died. Watu wanachoka na platforms ambazo ziko na matusi na kuvurutana. That is why you are seeing some people do not get the views they used to get because people are getting to be exhausted. It has nothing to do with uchawi. So you need to stop this bullshit you're peddling on this platform. Hala, ujinga. Hey! Kwanza Cindy ongea kidogo alafu ndio niendelee. Takataka hizi.